Asubuhi njema, asubuhi ambayo Bwana ameweza kutubariki nayo akiwa na kusudi njema juu ya maisha yetu, juu yako mtazamaji na juu yangu. Basi karibu tena na tena katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo tutaendelea kufundishwa na kubarikiwa na neno lake naye mtumishi wake Reverend Kiamba, ambapo ataendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu. Basi karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Basi mtazamaji wa kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kwenye station yetu ya Undugu, napenda kuchukua nafasi hii asubuhi njema nikusalimu, alafu nikukaribishe katika kipindi hiki tuzidi na kuhojiana na hata kuelimishana mengi kuhusu nyakati hizi za uchaguzi na kampeni, ili tujue sauti ya Mungu inasema nini kwetu sote. Jina ni Reverend Kiamba, mwalimu EKIC Manza, na ningependa tuombe kwa wazo la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tukikushukuru. Umekuwa mwaminifu kwetu tangu jana, ukatuongoza na ukatulinda. Na siku ya leo Mwenyezi Mungu umetuamsha salama, na ni kwa neema zako tumeweza kujumuika hapa. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, uzidi kuwa pamoja nasi, ukitusaidia Mungu wetu na ukituelekeza kuyafanya mapenzi yako. Mbariki mtazamaji Mwenyezi Mungu, mshike mkono na muongoze katika hali zote. Neema yako itutoshe katika kipindi hiki, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Somo talipata katika kitabu hicho cha Mithali sura ama ni Mithali 11 mstari wa kwanza na wa pili, na swa huo wa pili. Mithali sura ni hiyo ya 11 na mstari ni wa pili, na neno la Mungu linasema kwamba kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Narudia 11 mstari wa pili. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, na hekima hukaa na wanyenyekevu. Jana tuliweza kujadiliana mengi kwamba tusiweze kudanganyika wala tusifuate njia ya kiongozi fulani, tusifuate manifesto ya kiongozi fulani, tusifuate kampeni za kiongozi fulani, ili wasiweze kutuelekeza kwenye mauti. Na haya tulisema jana kwamba wengi watachanganya akili zetu, wengi watatuelekeza kwa njia ambazo ni potofu, na lazima tuwe na ule utayari na kuelewa vile mambo yanaendelea. Na siku hii ya leo bado tutazidi kuangalia mengi. Ni kwa nini Mungu humilikisha wafalme? Ni kwa nini Mungu hutuweka viongozi? Jambo la kwanza na muhimu sana, ambapo tulisema kwamba tukitafuta ufalme wa Mungu, ufalme wa amani, ufalme ambao una mwelekeo, ufalme ambao una utu, ufalme ambao ni wa amani, na Mungu kupitia kwa viongozi ambao anaweka kwetu ili watuongoze. Jambo kuu ambalo Mungu anafanya katika hali ya kuwaweka na kuwamilikisha hawa viongozi ni kwa sababu waweze kuchuja mabaya, na zaidi ya yote wawe wahubiri wema katika hali za kuwajibika na katika hali ya kutunza hicho ambacho kimewekwa mikononi mwao kwa hali zote za kutuongoza. Ufalme wa Mungu tulisema siku nyingine kwamba ni mfalme ambao uko juu ya falme zote, na tujue kwamba siku moja kila goti liwe ni la kiongozi fulani wa chama fulani, kila goti la mfuasi fulani wa chama fulani, kila goti tuambiwa la kwamba kila goti litasimama, litapigwa mbele za mwenye kuumba wote, mfalme wa wafalme, mtawala wa watawala wote. Na sio goti tu, bali tuambiwa hata kila ulimi utaweza kukiri mengi mengi walioyanena bila kutekeleza, mengi walioahidi na hawakutekeleza, ahadi ambazo waliweka bila kufuatilia. Kila ulimi utakiri jinsi ulivyotekeleza ahadi zao wakati wa kampeni na baada ya uchaguzi. Lakini kabla hatujafikia wakati wa kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri, until that day, Mungu amezidi kuweka viongozi katika serikali, na hii ni njia ya neema nyingi, njia ya neema ambayo Mungu ametupatia kupitia kwa viongozi, ama njia ya neema ambapo Mungu ameweza na atawaweka hawa viongozi ili waweze kusimama nasi na kutusaidia katika hali za maisha. Na zaidi ya yote, nasi tunaoongoza tulisema kwamba uongozi unatoka kwa Mungu na lazima tuwatii hao na kujua kwamba ni Mungu anawaweka pale kwa sababu zake.
Hata wakati tunapoona kwamba wale viongozi Mungu ametupa ama wale viongozi tumechagua hawawajibiki vilivyo, bado tujue kwamba wamemilikishwa na Mungu na wako chini ya uwezo wa Mungu, na hakuna utawala unafanikiwa nje ya Mungu, hakuna utawala unadumu nje ya uongozi wa Mungu. Na hivi yamaanisha kwamba kiongozi yeyote yule, mtawala yeyote yule, anahitaji kuwa na roho ya utu, anahitaji kuwa na kule kumcha Mungu katika hali zote za uongozi. Japokuwa mara nyingi twavunjika moyo, mara nyingi twaona twaumia, mara nyingi twaumizwa. Kwa sababu gani? Wakati wa kampeni kuna zile ahadi ambazo wanatuwekea na mambo mengi mazuri wanasema kwamba watatimiza, na kila tu punde tu uchaguzi unapoisha na wanachukua zile ofisi na wanamiliki zile ofisi, unapata kwamba mioyo yafunjika, kwa maana tulichotarajia hakiko, tulichokusudia kwamba kitatendeka hakiko. Na jinsi ambavyo hata wakati kama huu mioyo yetu yaumia, mioyo yetu yafunjika kwa sababu ya vile ambavyo kiburi kimewajaa, kujiinua kumewajaa viongozi wetu na wafuasi wao, kule kujigamba na zaidi ya yote kule kudunisha wale wengine. Na safari zao nyingi unapata ni za aina hiyo, ni vikao vya kushusha wengine, ni vikao ambavyo ni vya matusi, ni vikao vya kudunisha wale wengine, na kule kujiona kwamba mimi ni bingwa, mimi ni shujaa katika hali za siasa, mimi ni mjanja kwa mambo ya siasa. Na haya wote wanatoka na nini, mpendwa? Wanatokana na kile kiburi, kule kujiinua na kule kuona kwamba mimi ni mzuri zaidi, mimi naweza zaidi, mimi nina nguvu zaidi, mimi nina uwezo zaidi kuliko yule mwingine. Lakini wakati kama huu ambapo tulisema kwamba hii wiki ni kuhojiana na kusikia sauti ya Mungu upya, anataka tufanye nini wakati huu wa kampeni? Anataka tufanye nini wakati wa uchaguzi? Na ndipo hapo Methali na hapo tuliposoma kuna ile kuleta ile tahadhari kwamba tutenge mbali na tuweke kando mambo ambayo yanasababisha kiburi, mambo ambayo na njia ambazo zinasababisha mambo haya ya kujipiga kifua, mambo potofu. Na ndio maana Suleimani anasema nini? Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Kunapo kudunisha wengine, kunapo kujiona kwamba wewe ni bingwa, panapo kujiona kwamba wewe umwema zaidi kuliko mpinzani wako, tuambie kwamba panapo kujiinua aibu huja, disgrace. Kuna yale mambo ambayo heshima unadunisha mwenzako, ile tabia kiasi inapungua, heshima yako inapungua, na wale walikuona mwanzoni kama kielelezo chema katika matamshi yako na katika mienendo yako, katika mawazo yako na kile ambacho unakisema, taona kwamba haifai, umri wako haufai kunena mambo mengine, kufanya mambo mengine. Na ndio hapo tuambiwa kwamba mwenye hekima hukaa na unyenyekevu. Panapo hekima pana kunyenyekea. Na tena katika kifungu cha 4, Mithali 4 mstari wa 24, bado Suleimani ana jambo lingine kwamba tujitenge mbali na kinywa cha ukaidi. Ulimi wa ukaidi, kinywa cha ukaidi, mawazo ya ukaidi, tujitenge mbali katika hali za kutamka matamshi ambayo yanadunisha mwanachama fulani, yanadunisha shabiki fulani, yanadunisha eneo fulani. Tuweke na tujitenge na kinywa cha ukaidi, tuweke mbali midomo ya upotofu. Na ndio maana juzi tulijifundisha kwamba kunayo njia ambayo kama wanadamu huenda tukafikiria kwamba kwa maana mimi ni bingwa na ni shabiki wa jambo fulani ama kiongozi fulani ana wafuasi wengi, hiyo njia inamfaa kwa macho yake mwenyewe, lakini mwisho wake tulisema huenda ni mauti, mwisho wake huenda ni kushindwa, mwisho wake huenda ni mambo ambayo hukutekeleza. Tujiweke kando, tujiweke mbali na mambo ya upotofu, kwa maana sio vizuri, haifai, sio utu kufanyia mwenzako hivyo, sio utu kufanya mambo kama hayo, kwa maana hao pia waliumbwa na Mungu kwa mfano wake, na tulisema kwamba Mungu alituumba tumwabudu. Hivyo unavyotamka yale maneno, hivyo unavyodunisha mwenzako, hivyo unavyojiona kwamba na kule kujipiga kifua kwamba unaweza, hiyo ni ibada. Tukumbuke kwamba sote tuliumbwa na tukapewa mwito. Ni mwito uwe mwanasiasa, Ni mwito niwe mhubiri, ni mwito uwe mwalimu, na katika hali zote kuna kule kuwajibika na kuna accountability. Ni ibada ambayo unafanya unapokusanya wengine washushe mwingine, unapokusanya watu wadumishe mwenzako. Mungu alituumba tuweze kumwabudu, na ibada ni kwa mambo tofauti tofauti. Ile ambalo unalifanya, mkutano ambao unaitisha, jambo ambalo lalitenda ni ibada la furahisha mwenye kutuumba. Na iwapo kuna kule kushindwa, hapa ni baada ya uchaguzi tarehe 9, iwapo kuna kushindwa, iwapo kuna kushinda, bado tutafanya kazi kwa pamoja. Nchi hii ni yetu. Na Mungu ameweka vipawa tofauti tofauti, na mpaka tuheshimu vipawa vya wale wengine, tuheshimu uamuzi wa wale wengine, ili baada ya uchaguzi, katika hali za kushinda, katika hali za kushinda, kuwa kuna kule kuketi pamoja na kuangalia maisha sasa itaendelea vipi, kwa maana lazima tukae wote kwa pamoja. Lazima ukae na jirani yako, lazima ukae na huyo katika kijiji kimoja, lazima ukae na huyo katika eneo moja, lazima ukae na huyo katika kaunti hiyo, na lazima zote tukae kwenye nchi hii yetu. Kwa hivyo ni vyema sana uwe kiongozi, uwe mfuasi wa kiongozi fulani, tujivike unyenyekevu, tujivike ile hekima katika hali za usemi wetu, katika hali za mienendo yetu, ili tuone kama tutaweza kutimiza yale ambayo tumeahidi Wanakenya. Na iwapo unahitaji kujisemea, iwapo unahitaji kusema mazuri yako, kuna jambo muhimu tunasema, jipige kifua, lakini kwa hali za kunyenyekea. Jiseme mambo mazuri ambayo umetimiza, ambayo utatimiza. Jisemee historia yako nzuri, lakini haya yote yafanyike katika hali za kunyenyekea. Na ndio hapo mstari wa pili, hiyo 27 ya Methali, mstari wa pili. Kuna jambo inasema kwamba katika hali za kujisemea, if possible, wacha mwingine. Wacha mwingine akusifu, wacha mwingine, sio kinywa chako, wacha mwingine aseme mambo yako, ndio tutunze ule utu, tutunze ile heshima, tutunze zile ahadi ambazo tumeweka, na pia tupatie Mungu nafasi ya kumshukuru, kwa maana amekupa hiyo nafasi ili upate kuwaongoza watu wako. Hivyo tunasema nini wapendwa asubuhi ya leo? Kwamba tunapohudhuria mikutano yetu ya kampeni, tunapofanya siasa zetu, tunavyoshabikia wale tunao, tuendapo kwa kura, tuangalie zile ishara ambazo hazileti kunyenyekea, ishara ambazo zinaleta kule kujipiga kifua, ishara ambazo tunaona kweli hizi nia yake na lengo yake ni kuleta mgawanyiko katika nchi yetu. Nia yake na lengo lake ni kudumisha wale wengine. Tuangalie hizo ishara za unyenyekevu kwa wale candidates wetu na wafuasi wao kabla hatujaenda katika vituo ama station hizi za kupiga kura. Nawe pia nami pia tukihudhuria zile station, jitenge mbali na kiburi, jitenge mbali na matamshi ya kudunisha wengine, jitenge mbali na matamshi. Tulisema ya kwamba katika hali za kuwaombea ni kuomba mapenzi ya Mungu yafanyike, kwa maana wao wamesimama ni kwa sababu Mungu amewapa hiyo nafasi na wanaweza. Kwa hivyo hata nasi tunapoenda kupiga zile kura, angalia zile ishara. Mahala ulipo, mahala umesimama, kuna matamshi ambayo ni ya kudunisha, ni matamshi ambayo hayaleti kunyenyekea. Nasi tutangaze hiyo injili kwamba panapo unyenyekevu pana hekima ya Mungu na pana kumwachia Mungu akamilishe kazi ambayo alianzisha kwa viongozi wetu. Na kwa kufanya haya, wapendwa wa asubuhi ya leo, kwa kuyafanya, kwa kuyazingatia haya, kutupilia mbali kiburi, kutupilia mbali kujisifu, ndio tuondoe hizi aibu ambazo tumewaziona kwa miaka iliyopita katika majira kama haya. Wakati kama huu Mungu anataka tuchukue about time. Tufanye siasa kwa njia ya utu, kwa njia ya kunyenyekea na njia ya kutambua kwamba kunao ufalme juu, kunao mtawala aliye juu ya watawala wote, na anahitaji accountability, kwa maana tunasema finally kila ulimi utakiri, kila goti litapiga mbele za Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyekupa huo wito wa kuongoza hiyo eneo, aliyekupa huo wito wa kushabikia fulani. Ni matamshi gani ambayo ulisema yalizusha nini? Matokeo yake ilikuwa ni nini? Kwa kufanya hayo, kwa kuzingatia hayo, kwa kuepukana na njia potofu, kwa kuangalia ishara ambazo zinaweza kutupoteza, basi tusema kwamba tutaweza kutunza utu wetu, tutaweza kukuza vizazi vijavyo, Tutaweka misingi iliyo bora katika kijiji ya katika maeneo yetu kwenye boma, na kwa maana sote tutachangamana kila wakati. Wapendwa, tuepuke jambo ambalo litakudunisha na lidunisha mwenzako, ili tuweze kuishi jinsi ambavyo Mungu alituumba tuwe, njia ya kumwabudu. Bwana alibariki neno lake asubuhi ya leo. Naomba tushukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru tena. Tunakushukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu ulituumba kwa mfano wako na ulituumba tupendane Mwenyezi Mungu, tuheshimiane na tuyafanye mapenzi yako ambayo ni ibada. Tunashukuru asubuhi ya leo kwa sababu kupitia kwa neno lako kwa Mfalme Suleimani ameweza kutufundisha jambo muhimu la kujishusha ili utukuze kwa wakati wako. Na ni wakati kama huu ambapo Mwenyezi Mungu tunahitaji unyenyekevu utokao kwako. Tunahitaji hekima itokayo kwako Mwenyezi Mungu, ili katika kampeni zetu, katika vikao vyote, tupate kile kinahitajika cha kuweza kustawisha hii nchi yetu Mwenyezi Mungu, kutuletea baraka zako e Mwenyezi Mungu, na kutambua ufalme wako. Tunajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo. Wacha neno lako likafike kwa usawa, ili Mungu wetu, jinsi ambavyo tunaketi, jinsi ambavyo tunaenenda, jinsi ambavyo tunatamka maneno e Mwenyezi Mungu, na jinsi ambavyo tunaweka zile ahadi kwa wananchi. Mungu utusaidie tusije tukajipiga kifua na kukukosea na kuleta aibu. Mungu wetu, tuomba baraka zako za siku hii ya leo. Tuongoze na utulinde Mwenyezi Mungu, na wacha yote yafanyike kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Nyenyekea mbele za Bwana atakuinua. Najua kama vile ambavyo umeweza kusikiliza huo ujumbe wa asubuhi ya leo na kuweza kujua ya kwamba kuna haja ya kunyenyekea. Hiyo pambio, ninaamini ya kwamba kuna wengi ambao wameweza kuikumbuka na hata wengi wakaweza kuimba. So kama vile ambavyo umeweza kuikumbuka hilo neno la unyenyekevu na kunyenyekea hata mbele zake Mwenyezi Mungu, ninajua ya kwamba utaweza kulisahau, na kama vile ambavyo utaweza kulisahau, hata na matendo yako yataweza kuonekana ni ya yule ambaye ana utiifu, ananyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Maana ukinyenyekea, Mungu naye ataweza kukuinua. Basi mtazamaji wangu, barikiwa na uwe na siku njema. Hilo neno uendelee na kuikumbuka kwa siku ya leo, na itaendelea na kukusaidia hadi hapo kesho tupatane hapa hapa, na najua ya kwamba Mungu atatulinda, Mungu atatuweka, ili hiyo kesho tupatane tena, tuendelee na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kupitia kwake mtumishi wake Reverend Kiamba. Kwa wale ndugu zetu ambao wanaenda kwa msikiti kwa sababu ya kuabudu, ninawatakia siku njema, mbarikiwe hata mnapojiandaa na kuenda na kuabudu. Bye bye.